Endelea kumsaliti, endelea kumuumiza, endelea kumuonea, endelea kutojibu meseji, endelea kutomtumia meseji, endelea kutopiga simu, endelea kulingia urembo wako, endelea kulingia pesa zako, endelea kutokumsikiliza, endelea kumpuuza, endelea kutokumheshimu. Sio kwamba wewe ni bora sana kwake, sio kwamba wewe ni wa muhimu sana kwake, sio kwamba wewe pumzi yake, sio kwamba hapendi na wengine, sio kwamba hawezi ishi bila wewe, sio kwamba anajipendekeza kwako. Kila lenye mwanzo lina mwisho. Ipo siku atakuchoka, atakusahau, na huenda hutoweza mpata mwenye upendo wa dhati kama yeye. Kipenda, onesha kujali, onesha heshima, onesha ushirikiano. Kama alikupenda, anaweza pia kukutenga. Kama alikukubali, anaweza kukukataa. Usijisahau, safari inaendelea, haupo peke yako. Watu wengi wamekuwa wakiumizwa kwenye mapenzi, watu wengi wamekuwa wakiumizwa kwenye mahusiano kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo tunayafanya kwa kujua ama kwa kutojua. Mambo mengine yanakuwa ni ya kawaida, lakini kumbe kwa upande wa pili yanakuwa yanamuumiza yule mwenzetu. Kwa hiyo hebu tuchukue hatua na tuwe makini katika mahusiano. Wewe kijana mwenzangu unayenisikia kupitia Engonz TV, tambua kwamba mapenzi ni matamu, lakini mapenzi yanaumiza. Tambua kwamba mapenzi ni matamu, lakini mapenzi yanaumiza endapo utakosea, endapo utaenda kinyume na yeye inavyotakiwa, endapo hutokuwa makini katika mapenzi. Pia mapenzi yanaua. Usipokuwa makini katika mapenzi, unaweza ukajikuta umekufa, na pale unapoamua kufa, basi unakufa peke yako. Wengi wamejinyonga, wengi wamekatishwa tamaa katika maisha yao, wengi wamebadilisha mfumo mzima wa maisha kisa mapenzi. Kwa hiyo kijana unayenisikiliza, hebu katika swala zima la mahusiano, kama unajua haupo tayari, basi jaribu kuyapiga chini kwanza kwa muda, weke mambo yako sawa. Yatakapokuwa sawa, basi hapa ndipo unapoanza kuamua kujiingiza katika swala zima la kimahusiano, swala zima la mapenzi. Tambua kwamba kijana mwenzangu, mapenzi ni hatari, vile vile mapenzi ni matamu. Unaweza kufanikiwa kupitia mapenzi ama unaweza kwenda mlama kupitia mapenzi. Nayo tu kwa siku ya leo. Asante sana.